Habari ya usiku huu, naitwa Tabu Kwedilima. Karibu na huu ni utabiri wa hali ya hewa. Tuangalie hali ya upepo nchini. Upepo wa pwani ya bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote. Hali kadhalika upande wa kusini wa ziwa Tanganyika nao unatarajiwa kuvuma kwa kasi ile ile ya kilomita 30 kwa saa. Lakini upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Usiku wa leo maeneo ya kati kwa maana ya Singida, Dodoma kuelekea nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua, na mikoa yote inayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kupata ngurumo pekee. Magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea pwani ya kaskazini tunatarajia kutakuwa ni kukavu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Hivyo wakazi waishio maeneo hayo wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya madhara ya mvua. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo mengi hapa nchini kupata mvua, isipokuwa ni viwango tu vinatofautiana katika eneo moja mpaka lingine. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma tunatarajia kupata hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vifupi sana vya jua. Na hali kama hii pia tunatarajia kuiona maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara. Lakini Arusha pamoja na Kilimanjaro tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua. Manyara kuelekea pwani ya kaskazini kasoro mkoa wa Morogoro tunatarajia kupata hali ya mvua na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu, Singida, Dodoma na mikoa yote inayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Nikushukuru sana kwa kuwa nami wakati wote huu. Usiku mwema.